Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho Jumamosi, klabu ya Dar es Salaam Africans wanashuka dimbani kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Zalan. Tunafahamu kwamba mchezo wa kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga waliibuka na ushindi mkubwa wa mabao 4-0. Huenda pia wanahitaji kuendeleza rekodi ya ushindi mkubwa kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tunafahamu kwamba kwa upande wa Zalan wao watafunguka wakiwa wanashambulia kwa sababu tayari wamepoteana mchezo uliopita kwa kufungwa mabao 4-0. Sasa kwa upande wa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Mohamed Nabi tayari ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, na haya ndiyo majina ya wachezaji hao ambao watakwenda kuhusika, na mimi kama kawaida niweze kukutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa yupo Djigui Diarra. Djigui Diarra tunafahamu pia ni golikipa ambaye yupo kwenye ubora, ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Eric Johola naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huu. Amekuwa na wakati mgumu hasa pia kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia yupo Kibwana Shomari, bwana mdogo huyu ambaye tayari ameimarika kwelikweli na anaonyesha kile ambacho alichonacho mguuni. Yeye ana uwezo wa kucheza nafasi zote mbili, yani beki mbili atakupa kile ambacho unakihitaji, lakini pia beki ya kushoto atakupa kile ambacho unakihitaji vile vile. Kwa hiyo Kibwana Shomari kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Juma Shaban, beki huyu kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia Joshua Malisa naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Dickson Job naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Dickson Job tunafahamu kwamba ni beki ambaye yupo kwenye uimara wa hali ya juu. Wakati huo pia Ibrahim Bacca naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Yani Kibangala, beki huyu naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha ndani ya klabu ya Yanga, naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia upande wa viungo yupo Zawadi Mauya. Tunafahamu kwamba aliweza kuonyesha uwezo mzuri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo wa ligi kuu, lakini kama kawaida yupo kwenye orodha. Lakini pia Gael Bigirimana naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Zalan. Wakati huo pia Salum Abubakar Sure Boy naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo. Tunafahamu Sure Boy ni mchezaji ambaye yupo vizuri, ni mchezaji ambaye anatoa msaada mkubwa hasa pia kwenye eneo la kiungo kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia Feitoto naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Faisal Salum Toto amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya klabu ya Yanga kutokana na msaada mkubwa ambao amekuwa akiutoa. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki huenda sasa hivi sasa ule ubora wake ukaonekana baada ya kuweza kufunga mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa. Huenda ndicho kitu ambacho alikuwa anakihitaji zaidi, kwamba aweze kufunga basi angalau moyo wake hasa pia kwa upande wa mashabiki warejee kumkubali, warejee pia kufahamu kile ambacho anakifanya uwanjani. Ni mchezaji mzuri, lakini tu kwenye mambo machache ambayo ya namba yalikuwa hayasomi. Lakini pia upande wa mawinga yupo Jesus Duka Pele Moloko. Jesus Moloko tunafahamu pia kwenye ubora wake ni mchezaji ambaye ana uimara wa hali ya juu, ni mchezaji mwenye vitu vingi. Dennis Nkane, bwana mdogo huyu naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo na kwenye kikosi hapo kesho huenda akaanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Faridi Maliki Musa amekuwa na msaada mzuri zaidi kwenye kikosi cha Yanga, hasa pia kutokana na uimara wake mkubwa ambao umerejea, yani yupo kwenye ubora wa hali ya juu ndani ya msimu huu namna ambavyo ameanza. Lakini pia Dickson Ambundo naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia upande wa washambuliaji yupo bwana mdogo Clement Mzize ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja. Lakini pia yupo Heritier Makambo, mshambuliaji huyu naye pia yupo kwenye orodha Ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho. Rite Makambo tunafahamu ni mchezaji mzuri, ni mshambuliaji mzuri, lakini bado hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Fiston Kalala Mayele naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo. Fiston tunafahamu mchezo uliopita alipiga hat-trick, huenda pia akawa anatafuta hat-trick nyingine kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Zalan. Na hayo ndio majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Zalan hapo kesho. Kwa upande wako, kwa orodha ya majina ya wachezaji hao na ambao wamekosekana, unadhani Yanga watapata shida mbele ya timu ambayo inaonekana kuwa ni dhaifu, Zalan ya huko Sudan? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.